Mtazamaji wa Bodi ya Filamu TV, karibu katika ripoti maalum ya zoezi la ukusanyaji wa filamu zinazokwenda kushiriki kwenye tuzo za filamu Tanzania 2023. Nyuma yangu kama unavyoona ni wadau wakiendelea kujaza fomu kwa ajili ya kuwasilisha filamu zao hapa jijini Mbeya, na nadhani ni wakati mwafaka wa kuwasikia wadau hao wana lipi la kutuambia kuhusu zoezi hili la ukusanyaji wa filamu.
Naitwa Andrew David Mlelema, ni mwenyekiti wa chama cha uigizaji mkoa wa Mbeya. Tuzo za filamu Tanzania zimetupa nafasi kubwa Mbeya kama hamasa katika industry yetu ya kiwanda cha sinema mkoani Mbeya, kwa sababu kitendo cha kuwepo tuzo tumekuwa na uweredi mkubwa sana, kwa sababu zimetuhamasisha kufanya kazi nzuri, na ndio maana utaona ni mara karibia misimu miwili mitatu yote tulioshiriki kama mkoa tumeweza kuchukua tuzo.
Kwa majina naitwa Elizabeth Vincent, kwa wengi wananifahamu kwa jina la Liz Cheupe. Nafanya kazi ya kupiga picha na pia na edit. Tuzo za filamu Tanzania zimenihamasisha kufanya kazi kwa bidii kama mimi mtoto wa kike niweze kuwa mpiga picha bora na editor bora, ili siku moja na mimi niweze kushinda tuzo ya filamu Tanzania.
Nimeileta tamthilia yangu iweze kuwania kushindania tuzo kwa sababu kama unavyojua tuzo ni heshima. Kama tuzo ni heshima, kwa hiyo tamthilia yangu mimi nimethubutu kuifanya ikidhi na iwe na vigezo vyote ambavyo hivyo vigezo vitaifanya ikawe katika kiwango cha hali ya juu, na sio kiwango tu cha hali ya juu, pia ikaniheshimishe. Na inaniheshimisha vipi? Sasa inaniheshimisha kupitia tuzo ambazo nimeenda kuwania kushindania.
Nimefanya filamu za kitamaduni kwa lengo la kuweza kuhamasisha au kuwakumbusha watu, kuwafundisha, kuwapa elimu namna tulikotoka Afrika na tunakoelekea. Kwa namna ambavyo filamu zangu za kitamaduni zimetengenezwa na ni za kipekee kabisa, ziko tofauti kabisa na filamu zingine ambazo pengine tumewahi kuzitizama, lakini hizi ambazo zimetengeneza mimi kwa namna zilivyotengenezwa kiupekee, nina uhakika kabisa zinaenda kushinda tuzo.
Mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania na michezo ya kuigiza, Bwana Emmanuel Ndumukwa, anatueleza tathmini ya zoezi hili tangu lilivyoanza.
Ni msimu wa tatu wa tuzo za filamu Tanzania, na kama tunavyokumbuka msimu wa kwanza ulianza 2021 jijini Mbeya, na msimu wa pili ilikuwa ni Arusha, na msimu wa tatu ni 2023. Tutawatajia ni wapi ambapo tuzo hizi zitafikia kilele chake. Kauli mbiu yetu ni ile ile, filamu ni biashara. Lakini lengo kabisa la tuzo hizi kwa mwaka huu ni kufika katika mikoa yote ya Tanzania ikiwemo Mbeya ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana katika tuzo hizi. Mwitikio umekuwa mzuri, wadau wamefika kwa wingi, wameleta kazi zao. Mpaka sasa takriban tumepata filamu karibu 15. Ni jambo zuri sana, lakini pia niendelee kuwahamasisha wadau kwamba pamoja na kwamba wengine pengine kutokana na umbali wa maeneo walipo wanaweza wakaendelea kuwasilisha kazi hizi kupitia kwa afisa utamaduni wa jiji la Mbeya, lakini pia kupitia wale viongozi wa wadau, chama cha waigizaji, mwenyekiti, katibu, wakifanya mawasiliano na bodi ya filamu, basi tutaona jinsi gani ya kuweza kuzipata hizo kazi na zikaweza kuingia moja kwa moja kwenye ushindani huu. Niendelee kuhamasisha tusikilize matangazo kupitia platform zetu za bodi ya filamu, lakini kupitia Azam TV ambaye ni media partner wetu, ni mdhamini mkuu wa tamasha hili kwa mwaka huu, lakini pia nitambue pia udhamini wa TCRA, BRELA, wote hawa wameweza kutuchangia kwa ajili ya kufanikisha tamasha hili.